Usimfanisha Msuva na Miquissone ambao ameokota okota tu. Miquissone ameokota tu kisa alifanya vizuri miaka ya nyuma iliyopita ndio kama mchezaji mzuri. Sasa hivi yule pale Miquissone kaja dirisha kubwa mpaka msimu unaisha. Miquissone anaondoka hata goli moja atakuwa na hata akashinda Mapinduzi. Azamu mtoto mdogo mwaka 2000, sio tu tangu mwaka 1900 na ngapi huko.
Sasa mpango gani aliowazidi?
Nimekwambia vifaa hakuna kipango cha tuzidi sisi Azamu. Azamu mtoto mdogo sisi kwetu. Sisi hivi shehe wangu, mbona kuniingiza unataka kunipitisha huko wakati mimi napita huku? Alafu kutuambia Yanga unasajili watu wazima, unakosea bla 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 heshima Yanga. Yanga tuna mzee pale baba.
Hivi sasa mmekuwa mkihusishwa na usajili wa Simon Happy God Msuva. Je, kwa jinsi Msuva tulivyomuona anatosha kujiunga na Yanga katika kipindi hiki?
Yeah. Msuva sio mchezaji mbovu, Msuva ni mchezaji mzuri na Msuva akirudi Yanga sawa sawa, mtoto amerudi nyumbani kwa wazazi wake. Mimi nitafurahi mmoja wapo vile vile. Ni Msuva ni mchezaji mzuri na atarudi kawa atakuwa amerudi nyumbani. Sasa niambie, winga Msuva, winga Kipe Junior. Moses Phiri ipo kati, kuna Pacome yuko nyuma. We, watu watakula nani mzunguko unaokuja?
Hapo umeungusia Moses Phiri. Hii tetesi ni ya kweli kweli, nyumba Yanga Phiri kutua ndani ya viunga vya Jangwani?
Afu nikupe siri moja, sisi tulivyo. Sisi hatunaga tetesi, sisi tunaga na ukweli. Na jambo lolote ukilisikia tetesi ni ukweli. Moses Phiri anakuja, nimekwambia mbele pale. Winga Moses Phiri, winga Kipe Junior. Umeelewa? Kati Moses Phiri, nyuma Moses Phiri kuna Pacome. Kama watu walikula 5 watakula 7.
Kwa inawezekana nataka wa Zambia wa Simba mwalete Jangwani.
Mzunguko unaokuja.
Pia mmekuwa mkihusishwa na Clatous Chota Chama juu ya kusajiliwa na miamba hii ya Jangwani. Hii nao Chama, Phiri, Msuva. Kama ikitimia Yanga itakuwa ya aina gani?
Ah, huyo Chama atacheza namba 8 pale. Chama mwache aende Azamu huko.
Chama namba ya Pacome namba 10 pale.
Sasa yaani wewe kwa akili yako unaweza kumweka Pacome nje umwanzishe Chama? Basi takuwa sisi tumerogwa. Chama mwache aende Azamu huko akasaidia saidie kidogo na nao na mwakani wa nafasi ya pili na wao wapande ndege washiriki klabu bingwa. Akawasaidia Azamu kule, ila kwa huku Yanga Chama hawezi kupata nafasi.
Mmekuwa mkihusishwa na tetesi hizo kutokana na kuboresha kikosi chenu kutokana na mashindano ambayo yanawakabili Ligi Kuu NBC Premier League, mpo nafasi ya pili nyuma ya kinara ambaye ni Azam FC. Pia katika CAF Champions League mpo nafasi ya pili nyuma mbele ya kinara ambaye ni Al Ahly Cairo. Je, mna nafasi ya kuona mkifanya vizuri katika mashindano yote mawili ambayo mnashiriki msimu huu?
Ya, kwanza swala la ubingwa wa NBC Tanzania hapa, hiyo haina kipengele. Tunachukua bila tatizo lolote, hatuna mpinzani. Mpinzani yenyewe ndio huyo Kalembwale Kalegalega juzi tu tia maji tia maji kapata suluhu. Tena kapata suluhu na Togo la Mkoleni, kaenda Azamu kacheza kafungwa goli 4. KMC kaja kwetu sisi tumefunga goli 5. Sio kacheza nani kafunga goli 3. Huyo jita mkubwa Azamu anapata suluhu kwa kwa suluhu ya Azamu anapata afu nani KMC anapata Azamu anapata suluhu kwa wewe. Afu KMC anarudisha goli, anarudisha goli, anarudisha goli kwa wewe. Yule ameshapotea. Yaani kuhusu ubingwa wa NBC mimi huapa. Taa kijana ishaanza kufanya ba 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 bado kushangilia tu.
Kwani performance ya Azam katika michezo 6 iliyopita iwatishi?
Azamu ngoma kitoto inakuwa ikeshi shehe wangu. Azamu mwenyewe kashakwambia malengo yake, kamuona mtu kashalega malengo yake kwa nafasi ya pili naye kashiriki klabu bingwa. Hajakwambia na malengo ya kuchukua kombe ya NBC. Malengo yake ashike nafasi ya pili. Baada kumuona huyu mzee mwenzetu tayari kashakuwa vile haeleweki tangu apige zile 5 zile zisha mtoa mchezoni.
Kutokana na afisa habari wa Azam Zaka Zakazi, yeye alisema kwamba Azam wao ni project na kama ubingwa kiwanjani kwao basi wanapita nao. Pia hii kauli ya Zaka wewe ikutishi?
Kaka yangu Zaka Zakaria, hii sio kauli yake, hii sio mara ya kwanza. Hata msimu uliopita alisema mimi nimejiandaa na kikosi changu kiko vizuri na nitapambania, nitachukua ubingwa. Kwa hiyo ni kauli za kawaida tu. Hata huyu mwingine kaka yangu Ahmed sana nasema kila siku wana Simba sijui nani sijui tumekusamee sijui nani sisi tumekusamee ubingwa kwetu sisi. Kwa hiyo ni maneno, ila sisi ambayo tumekaa tumefocus akili yetu kwa ubingwa, basi sisi tunajipa matumaini sisi tutapata ubingwa kutokana na malengo yetu sisi yote katika ubingwa wa NBC na kucheza nusu finali au finali la kombe ya klabu bingwa Afrika. Ndio malengo ambayo sisi tulikuwa nao. Wao zetu malengo yao kuomba misamaha wachezaji wao. Sisi hatuna malengo ya kuomba misamaha wachezaji wetu. Hatuna malengo ya kusema sisi tufike robo finali. Malengo yao sisi hatuna. Na hatuna malengo sisi ya kusema NBC tuwe nani? Tuwe nafasi ya pili, imradi na sisi tushiriki klabu bingwa. Tuko hivyo no. Sisi tupo tumejiandaa kwa imradi kwa niaba tuchukue kombe la NBC. Umeelewa? Tucheze finali ya klabu bingwa. Umeelewa? Afrika. Yaani sisi tupo kwa niaba hiyo. Hatupo kama wenzetu kwa malengo yao ambayo walikuwa nayo. Kila mmoja anakwenda kwa malengo ambayo alijipangia. Kuna wenzetu wao wamejiweka katika kombe la NBC, wao nafasi ya pili. Umeelewa? Na Azamu. Kuna watu malengo yao wameyaweka kwenye kombe la klabu bingwa. Waishie robo finali. Ndio maana kila mwaka unafika robo finali. Huu mwaka karibu wa 4 unaenda wa 5 unafika robo finali. No, sisi hatuko hivyo.
Sisi malengo yetu kucheza nusu fainali ya klabu bingwa. Malengo yetu kuchukua kombe la klabu bingwa. Kama tuweka malengo tucheze fainali ya FA ya shirikisho. Na tumecheza kombe la shirikisho fainali. Ndio malengo yetu. Kwa sisi hatuna malengo yale ya kusema tumekwenda sehemu nye afu turudi nyuma. No. Wao ndio malengo yao wamejiwekea hivyo. Kila mwaka ndio tunawaona hapa. Wakienda katika mashindano yote ya Afrika hawafanyi vizuri. Robo finali wamerudi. Ukiwapeleka katika shirikisho robo finali wamerudi. Ukiwapeleka katika klabu bingwa robo finali wamerudi. Kwa hiyo no, sisi mwaka jana miona nyewe mmejionea. Tumeenda mwaka wa kwanza moja kwa moja tumecheza finali. Tumetoka kwa kanuni, tumeshinda kuchukua kombe. Lakini hatujafungwa. Tumetolewa kwa kanuni 2-2, kwa tumeshinda sisi. Ila wenzetu sisi kombe la aina yote kuwapeleka robo finali wanarudi, robo finali wanarudi. Kwa hiyo no, sisi malengo yetu tumejiwekea kucheza finali ya klabu bingwa Afrika. Na inshallah tunaomba Mungu na tutacheza kwa Yanga ile mimi ambayo nayoiona.
Na mtacheza ili ucheze fainali ya klabu bingwa Afrika lazima kwanza nje na ndani uwe na kikosi kweli kweli, lakini imekuwa mkihusishwa na wachezaji ambao kuja kuchezea Yanga ambao wamemaliza kila kitu kwenye mpira, au wengine kwamba umri tayari wanaenda kumalizia karia yao, mtu kama Simon Msuva au Langa Chivaviro.
Yeah.
Hii kwa kunaona kwamba ndoto yako inaweza katimia kwa kweli siku moja, hususan na wachezaji ambao mnashiriki yani mnahamasishwa nao katika kuwasajili.
Elewa kwanza kitu kimoja ambacho nilichokuambia. Uliniuliza swala la Msuva muda mrefu, nikakwambia Msuva ni mtoto anarudi nyumbani. Umenielewa? Hata wewe ni mwanao, unaweza kumwambia bwana mwanangu nenda kaangalie maisha. Maisha ukiona yako tofauti rudi nyumbani, ndio sasa Msuva. Msuva tumwambia nenda kaangalie maisha. Maisha kaona mfight tumrudisha nyumbani, sisi tumpokea mtoto wetu. Kafanya kosa gani mpaka mtoto tusimpokee? Umenielewa? Huyo Chivaviro unasema wewe, sisi hatuna hesabu ya Chivaviro. Sisi tumekwambia Moses Phiri hajasimama pale mbele. Ushanielewa? Yanga ndio klabu bora Tanzania ambayo anaishi maisha kama wako Ulaya. Alafu kutuambia Yanga unasajili watu wazima, unakosea bla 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 heshima Yanga. Yanga hatuna mzee pale baba. Kwenye wazee wanajulikana huko. Waliko kina Chama, kina Miquissone, wachezaji ambao wana vitambi. Sisi hatuna wachezaji hao ambao geji yao zishasoma. Sisi tuna wachezaji vijana, mchezaji mdogo wa miaka 23. Pale Yanga ni mchezaji mtu mzima wa miaka 23. Huyo ndio mtu mzima wa miaka 23 pale.
Nani huyo?
Pacome Zouzoua.
Pacome na miaka 26.
Miaka 23, miaka 26 mnasema nyinyi waandishi, miaka 23 Pacome. Huyo ndio mchezaji mtu mzima pale Yanga. Sasa unaambia wewe leo sijui kunichukua Chivaviro wapi na wapi sheikh wangu.
Aucho
Sasa ucho si mwili, usibabaiki na mwili. Wachezaji wa Yanga wanakula vizuri. Umeelewa? Wanaishi maisha vizuri. Wewe ushawahi kwenda hata siku moja kwenye kambi ya Yanga kule kwanza ukaangalia maisha? Yanga ndio klabu bora Tanzania ambayo wanaishi maisha kama wako Ulaya. Tanzania ndio klabu ya kwanza ambayo wanaishi maisha kama wako Ulaya. Kwa hiyo lazima wachezaji warizike. Sio wale ambao wanaishi hotelini ya Mada pale, ya Mada sio ya Mada sio pale. Wanakutana kutana tu siku jioni mkaya Mada hapa chumba mnalala watoto watatu hakuna. Nenda Victown ni kule. Kama mtu anakaa nyumbani kwake lazima arizike, wale ni mili tu. Wale mdogo wangu wewe na wewe unaziziki wewe mtu mzima. Nakwambia Aziki na miaka 22.
Ezekia miaka 22.
Miaka 22. Sasa unasemaje utakufundisha na pale na Shabalala na miaka 45?
Azigiza na miaka 27.
Unakufundisha Shabalala miaka 25 shehe wangu.
25 45.
Shehe wangu unanichanganya na 45. Shabalala na miaka 45 unaweza kufanisha na Aziz Ki na Aziz Ki au na Pacome Zouzoua shehe wangu. Sisi tunajipanga. Wale wachezaji wanaishi maisha mazuri. Ukienda Victor hata wewe mwenyewe kwa sababu na mimi niko huko huko ni, lakini sio mchezaji uweze kupata nafasi kwenda kuja kaa kule. Labda tukupangishe zile kota za pembeni kule. Watu wanakula maisha, hawakai kama vile mafungu ya nyanya ati sio kisu, sio siku kisa anaenda kuona kucheza mpira ndio anakutana kutana. Wewe Moses Phiri, wewe nani? Nani sijui nani wachezaji wa Simba ameswajua. Wewe nani uko wapi? Njoo huku tukutane Hamada. Wewe nani uko wapi? Njoo tukutane Hamada. Hakuna. Watu wanajua kabisa sisi bwana tunaingia kambi siku fulani na kambi yetu sehemu fulani, mazoezi huko huko, vifaa vyote sisi tunavyo. Mimi nashangaa wanaipa sifa kubwa Azam, wanakwambia ndio klabu ambayo inaishi kitajiri kwenye nchi hii.
Matajiri wa jiji
Matajiri wa jiji wana nini? Matajiri wa jiji. Nenda Victown kwenda ukajua matajiri wa jiji wanavyoishi. Vifaa vyote hivyo unavyojua wewe, watu kule wanavyo. Sisi Azam mtuzidi kutokana na uwanja. Ndio iko mtuzidi sisi Azam.
wanapaka vifaa vya golikipa vile kudaka automatically.
Tunaona wenzetu sisi kwa mazoezi yao na mipira kama tuna netball vile za kina mama zile. Pa pa pa. Sisi hatuko huko, tushatoka. Sina vifaa, unavaa golikipa kwa hivi, golikipa kwa hivi. Ndio maana nimekwambia Yanga ndio klabu ya kwanza ambayo inaishi kama tuko Ulaya ni Yanga. Azam imetuzidi sisi, wanaitwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam kutokana wana uwanja.
Nyewe kwa nini uwanja hamna?
Mipango Mungu inshallah atatujalia tutakuwa na uwanja. Kwani si grupu tuliweza kukaa Victown? Mipango ikapangika na unakaa Victown sasa hivi.
Kwanza mkawazidi mipango na uwanja pia nao.
Uwanja tuzidi sisi Azam, lakini kwa vifaa sisi hatuwezi.
Umesema kwamba kuhusu mipango, mpaka mipango pia kawazidi.
Hatuna mipango sisi Azam hatuzidi. Azam ni mtoto mdogo mwaka 2000, sio tupo tangu mwaka 1900 na ngapi huko.
Sasa mpango gani aliwazidi?
Nimekwambia vifaa hakuna kipango sisi hatuzidi sisi Azam. Azam mtoto mdogo sisi kwetu. Hatusisi shehe wangu, mbona kuniingiza unataka kunipitisha huko wakati mimi napita huku?
Kwa hiyo umekiri kwamba Azam amewazidi kwenye issue ya vifaa.
Uwanja nimekwambia, vifaa sisi nimekwambia, umeenda kule Vikitauni mzee wangu. Umeenda hata siku moja? Kule sisi tuna kila kitu kama tunaishi Ulaya. Unaweza kwenda kule ukaenda kule ukajiuliza hii Barcelona au Yanga? Mazoezini. Kwanza kila mchezaji unakuta anatoka kwenye chumba chake, sio wachezaji mpaka anapiga na simu, wewe bwana wewe shuka kwenye hoteli ghorofa fulani huko, njoo twende mazoezini. Sisi hatuko hivyo. Sisi tushatoka tofauti na wenzetu, hatukai hizi Hamada sio Hamada sio hoteli gani hizi zingine bwana, kidogo Kiswahili kimepiga piga chenga. Hatukai sisi huko. Sisi tunakaa mule mule kambini. Mimi mwenyewe nikienda kwa sema haya ndio maisha.
Na hapo umegusia issue ya Msuva kurudi nyumbani. Je, pia ikija kwako yasije ya kuwa kama ya Luis Jose Miquissone kwamba aliondoka kiwa moto baada ya kurudi Simba kiwango chake kimedrop. Isije kawa issue kama ya Msuva, maana mpaka sasa kwa huru timu yake ya JS Kabylie ya Algeria imemvunjia mkataba. Hauoni kwamba hii inaweza kawa kama mtani wenu mkala wa chuya?
Uelewe kwanza kitu kimoja. Msuva ni Mtanzania, amerudi nyumbani. Iwe sio lazima arudi nyumbani. Miquissone wale wamekurupuka. Umeelewa? Hakumfuatilia Miquissone. Alafu Miquissone katoka kule, alikaa nyumbani kwao zaidi ya miaka miwili na kucheza mpira. Wao kakurupuka kisa kusikia Miquissone karudi wakambeba tu. Njoo tucheze huko. Matokeo ndo yale mchezaji na kitambi hiki humo. Lakini Msuva jana umemuona Zanzibar kazi aliyofanya. Bado yuko fiti. Usimfanyishe Msuva na Miquissone ambao ameokota okota tu. Miquissone ameokota tu kisa alifanya vizuri miaka ya nyuma iliyopita ndio kama mchezaji mzuri. Sasa hivi yule pale Miquissone ana kaja dirisha kubwa mpaka msimu unaisha. Miquissone anaondoka hata goli moja atakuwa na hata akashinda Mapinduzi. Na kama Mapinduzi yenyewe ashindi.
Kipi kinakupa kiburi kwamba Miquissone atarejea katika fomu yake?
Namuona mimi wanafuatilia wachezaji na mimi napenda mpira. Mimi mchezaji yote ukiniuliza nakwambia huyu hapa tumelamba dume, huyu hatujalamba dume, huyu tumpe muda.
Kama pale Yanga yupi ambaye mjalamba dume?
Tu wewe mwenyewe jibu unalo, tushamwacha. Tushampa Baba Jeni bye bye.
Nani huyo?
Baba Jeni bye bye. Ah, Baba Jeni bye bye. Wewe mwenyewe unamjua sasa, taja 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 majina.
Pacome au?
We Pacome, habari nyingine nitakwata kofi sasa hapa kumvunjia heshima Pacome bwana. Wewe mwenyewe unajua tumpa Baba Jeni bye bye.
Au anaweza akawa Aziz Ki?
Baba basi kika pa Baba Jeni bye bye. Sisi tulibugi kwa yule nani yule nani yule. Ah. Sitakutaja jina lake nalo, yule sitakutaja yule Gana Mgana yule. Yule si ndo tulibugi.
Jina lake nani?
Jina lake silijui.
Maana alikuja kwa mbwembwe ni teka la magoli, teka la magoli.
Kwanza mpira uko hivi, labda tukuambie kitu kimoja, mpira jinsi ulivyo. Inawezekana mchi alotoka yule mchezaji akaka perform vizuri, akaja hapa mpira ukamkataa. Ipo hivyo yani. Kwa yule alitoka Ghana alikuwa ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Alikuwa anaongea ndio kule kaongoza kwa magoli kwa msimu ule ambao sisi tumechukua. Akaja hapa mpira umemkataa na sisi tukaona sisi timu yetu tunataka tupate mafanikio tufike mbali. Utufai Baba Jeni bye bye, tumeachana naye, maisha mengine yaende. Ndio maana nafasi yake hapa tukamleta tusitaje taja majina.
Nani huyo?
Saluti zinahamia upande wa pili sasa hivi.
Mbona kama Jenerali Moses Phiri?
Kumbe jibu mwenyewe unalo. Ndio maana tukamleta pale. Sasa uzunguluka katafuta mchezaji mwingine kwa forward mwingine, wakati Phiri yupo hapa, yupo tu, watu hawajashindwa kumtumia. Phiri Simba wameshindwa kumtumia, ila sisi tunataka tumtumie Phiri na wenyewe tutasema kweli huyu mtu sisi tulikuwa tunashindwa kumtumia.
Phiri naye amekuwa na wakati mzuri katika siku za hivi karibuni na timu yake Simba Sport Club. Nyie kama mnamchukua mtu ambaye hajawa na namba nzuri katika mechi za hivi karibuni, hii hamuoni kwamba pia inaweza ikala kwenu?
Phiri sio kama alikuwa hana wakati mzuri. Simba Phiri walikuwa wanashindwa kumtumia. Na ndio maana muda mrefu walikuwa wanamsugulisha benchi. Sasa sijui tatizo ni nini ambalo Phiri mpaka walikuwa wanamsugulisha benchi. Lakini Phiri ni forward mmoja mzuri sana. Mimi nikwambie kitu kimoja Simba ambacho washindwa kuelewa. Phiri na yule anamuita nani? Kibelenge.
Jean Baleke.
Yani?
Bareke.
Kibelenge. Phiri na Jani Kibelenge. Jani Kibelenge na Phiri. Phiri ni mchezaji mzuri kuliko hata Jani Kibelenge. Kibelenge anakimbia kimbia tu. Nikuulize swali, mpaka sasa hivi Kibelenge ana magoli mangapi kwenye ligi?
Ana magoli 8 nyuma ya Stephane Aziz Ki.
Ana mangapi? Sijakuuliza, sijakuambia yupo nyuma nani. Nimekuuliza ana magoli mangapi?
Ana magoli 8.
Ana magoli 8. Forward ana magoli 8. Aziz Ki kiungo.
Ana magoli 10.
Sasa angekuwa nafasi hiyo unampa Phiri. Sasa angeongoza goli 15.
Phiri ana goli 3 kwenye ligi kuu.
Ndio hajapewa nafasi. Nimekwambia kama angepewa nafasi Phiri mpaka sasa hivi pale Simba kuna goli 15 au 20. Phiri hawampi nafasi, wanamzaa kumpa nafasi Phiri, wampa nafasi yule Kibelenge. Kibelenge na Phiri, Phiri ana nafasi kuliko hata Kibelenge.
Inawezekana labda kocha hajashawishika na uchezaji wa Moses Phiri mazoezini, ameshawishika na uchezaji wa Jean Othos Baleke. Hauoni kwamba hii kwamba Phiri kwamba kiwango chake hakiwezi kumfikia Baleke mpaka kufanya kocha kumwamini Baleke kuanza katika kikosi? Na kumbuka Baleke ndiye alikuwa top scorer wa ligi kuu ya DRC Congo huku Mayele akiwepo.
Ya inakuwa inawezekana akawa hivi, ila kwa hapa Tanzania Baleke mpira umemkataa, alikuja kipindi kile cha kwanza tu msimu uliopita jana, mwaka jana kidogo ndo alikuonyesha kidogo ile matumaini. Umenielewa? Alikuja dirisha dogo akaonyesha kidogo matumaini. Lakini sasa hivi Baleke sasa ni jogo na nani? Na joka la mdimu. Lina
Kati ya Baleke na Konkoni nani joka la mdimu?
ndio maana kwamba baba Jeni bye bye. Ila.